Na nne kabla. Na wakati huo pia waliondoka kule kambini kwao Avic Town Kigamboni na kuelekea moja kwa moja uwanja wa Benjamin Mkapa. Walipofika wachezaji wakashuka wakafanya warm up kama kawaida, wakanasema wanasubiri muda wa kikanuni ukipita hakuna jambo, mechi haipo saa 11 wanaondoka. Na ndio hivyo kama ambavyo unajionea Yanga hao wananchi na wananchi wao wanashangilia kabisa, wanasindikizwa.
Na wanashangilia kabisa, timu wanaisindikiza.
Timu ni rasmi inaondoka uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Yanga ndo hao. Ali Mayai, umepita Yanga, umekuwa mchezaji ambao umecheza mechi kubwa. Haya ni maamuzi magumu sana kwa unaona hiyo shangwe sasa.
Kwa kweli ni maamuzi magumu kweli kweli, na mtihani mkubwa katika football kwa sababu unajua football.
Na nne kabla. Na wakati huo pia waliondoka kule kambini kwao Avic Town Kigamboni na kuelekea moja kwa moja uwanja wa Benjamin Mkapa. Walipofika wachezaji wakashuka wakafanya warm up kama kawaida, wakanasema wanasubiri muda wa kikanuni ukipita hakuna jambo, mechi haipo saa 11 wanaondoka. Na ndio hivyo kama ambavyo unajionea Yanga hao wananchi na wananchi wao wanashangilia kabisa, wanasindikizwa.
Na wanashangilia kabisa, timu wanaisindikiza.
Timu ni rasmi inaondoka uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Yanga ndo hao. Ali Mayai, umepita Yanga, umekuwa mchezaji ambao umecheza mechi kubwa. Haya ni maamuzi magumu sana kwa unaona hiyo shangwe sasa.
Kwa kweli ni maamuzi magumu kweli kweli, na mtihani mkubwa katika football kwa sababu unajua football.
Na nne kabla. Na wakati huo pia waliondoka kule kambini kwao Avic Town Kigamboni na kuelekea moja kwa moja uwanja wa Benjamin Mkapa. Walipofika wachezaji wakashuka wakafanya warm up kama kawaida, wakanasema wanasubiri muda wa kikanuni ukipita hakuna jambo, mechi haipo saa 11 wanaondoka. Na ndio hivyo kama ambavyo unajionea Yanga hao wananchi na wananchi wao wanashangilia kabisa, wanasindikizwa.
Na wanashangilia kabisa, timu wanaisindikiza.
Timu ni rasmi inaondoka uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Yanga ndo hao. Ali Mayai, umepita Yanga, umekuwa mchezaji ambao umecheza mechi kubwa. Haya ni maamuzi magumu sana kwa unaona hiyo shangwe sasa.
Kwa kweli ni maamuzi magumu kweli kweli, na mtihani mkubwa katika football kwa sababu unajua football.